Kupata hela zaidi kutokana na vitunguu. Nilichofunzwa kutokana na kilimo cha vitunguu ni kwamba nikitia bidii kinaweza kunisaidia mimi, watoto wangu na mume wangu. Pia kina hela nzuri, ndio maana ninakifanya.
Kwa vijana wenzangu wakulima, ninawahimiza wakuze vitunguu. Katika msimu wa kiangazi, wakati hakuna kazi shambani, ukikuza vitunguu, kwa neema ya Mungu utavuna.
Vitunguu ni mboga mboga pendwa kote duniani. Unaweza kupata fedha nyingi kwa kuvipanda, hata katika ardhi ndogo. Wakulima wengi hukuza vitunguu katika msimu wa kiangazi kwa sababu vitunguu havipendi maji mengi. Lakini wakati kuna vitunguu vingi sokoni, bei hushuka. Unaweza kuchuma hela nyingi kwa kuuza vitunguu wakati havipo vingi sokoni, kuvihifadhi hadi bei inapopanda tena, na kwa kuuza moja kwa moja kwa wateja mjini. Hebu tujifunze kutokana na ujuzi wa wakulima wabunifu nchini Ghana.
Katika msimu wa kiangazi wakulima wengi hukuza vitunguu. Katika msimu huo vitunguu huuzwa nafuu kwa sababu ni vingi. Katika msimu wa mvua wakulima hapa hawana vitunguu. Huo ndio wakati ninaokuza vitunguu ili nipate pesa nyingi.
Ninawahimiza wanawake wenzangu wakuze vitunguu msimu wa mvua. Mungu akikubali kwamba mapato yako yanatokana na vitunguu, mimea yako itanawiri na itasumbuliwa na magonjwa. Lakini hata vitunguu vikishambuliwa na magonjwa, bado utapata kiasi fulani.
Katika msimu wa kiangazi huwa ninajipanga ili niweze kuvuna vitunguu karibu na msimu wa Krismasi wakati mahitaji ni mengi. Pia ninakuza vitunguu kidogo kwa ajili ya msimu wa mvua. Kwa kufanya hivyo, ninajipatia pesa nyingi.
Ukitaka kukuza vitunguu, unafaa kujua ni aina zipi zinapatikana na zinazohitajika sokoni. Watu wa Afrika Magharibi wanapendelea vitunguu maji vyekundu vyenye harufu ya kutosha. Kila aina ya kitunguu ina sifa zake. Aina hutofautiana kwa umbo, ukubwa na rangi. Kuna aina zinazohitaji muda zaidi ili kusitawi. Kuna aina zinazochukua miezi 3 kukomaa na nyingine miezi 4 zinapokuzwa kutokana na mbegu. Kujua aina zinazopatikana ni muhimu kwa sababu kutakusaidia kuamua wakati wa kupanda vitunguu ili upate bei bora zaidi. Aina nyingi ya vitunguu hukua vyema katika msimu wa kiangazi, lakini hupata magonjwa zinapokuzwa katika msimu wa mvua nyingi. Kuinua matuta na kuacha nafasi ya kutosha husaidia kupata mimea yenye afya. Wakati wa mvua nyingi, majani ya aina nyingi ya vitunguu hugusa udongo na hivyo kupata viini vinavyosababisha mimea maradhi. Bahati nzuri, kuna aina ya vitunguu vilivyoboreshwa kama vile Prema ambavyo havipati magonjwa haraka. Vina majani magumu ambayo hayakunjiki wakati wa mvua nyingi.
Tulikuwa tukikuza aina inayoitwa Bauku, lakini sasa tunapanda Prema kwa sababu inazaa vitunguu vikubwa. Ukipanda vitunguu vya aina ya asili katika msimu wa mvua haviwezi kustahimili mvua, lakini Prema huwa na afya na husimama wima kwa uthabiti.
Genna mani nyo sema.
Ukipanda aina hii mpya katika msimu wa mvua, haitaharibiwa na kitu. Miche yake ni mikubwa na ina afya. Mimea yake hukua wima na huzaa vitunguu vikubwa, kwa hivyo ni aina nzuri.
N de'e se ka mi ye la bonsum paa la. So ya ze'o ze'o na ga.
Aina ya vitunguu pia hutofautiana kwa kuzingatia uwezo wa kuhifadhika. Kwa ujumla, aina zinazochukua muda mrefu kukomaa huweza kuhifadhika vizuri zaidi. Kadri unavyopata aina mpya, jaribu kuzipanda kwa uchache katika shamba lako ili uone zinavyositawi.
Mam ya ane ya eŋɛ la ŋwane ya eŋɛ la bɛ.
Kwanza nilikuza katika kipande kidogo cha shamba. Nilipoona kwamba mavuno ni mazuri, sasa ninakuza katika shamba kubwa ili nipate faida nyingi.
Ne la tin bunkane naan yam sɔŋ mam ko le yam maal mam.
Nunua mbegu za kampuni zinazoaminika kutoka kwa muuzaji unayemwamini. Mbegu hizo zitakuwa nzuri na za aina iliyotajwa kwenye nembo. Baadhi ya mbegu huwa imepakwa rangi ili kuzilinda dhidi ya wadudu.
Din ke ka fo yaa ye ani kwar da nɔkɔ bumbur kana a chip ko.
Kama wewe ni mkulima, usitumie mbegu dhaifu au mchwara, zinaweza kukuaibisha. Tumia mbegu bora kama unataka kupata faida. Umeelewa eh?
Ka bot fo na nyɛ le yɔɔr ti observe ti baŋɛ ya.
Kuna tofauti kidogo tu kati ya kukuza vitunguu katika msimu wa mvua na wakati wa kiangazi. Mbali na kuchagua aina zinazokuwa vyema katika msimu wa mvua, pia unafaa kuinua matuta ya vitunguu vyako kwa sababu vitunguu havipendi kusimama kwenye maji.
Kama unataka kukuza vitunguu katika msimu wa mvua, unafaa kuinua matuta yako ili mvua ikinyesha, maji yaweze kupita taratibu bila kusumbua vitunguu vyako. Katika msimu wa kiangazi, tunafanya matuta yakiwa chini ili kuhifadhi maji kwenye udongo na kusaidia mimea yetu kuwa vizuri.
Kwa hivyo, kama unaweza kukuza vitunguu katika msimu wa kiangazi, si vigumu kuvikuza katika msimu wa mvua. Njia nyingine ya kujipatia pesa kutokana na vitunguu ni kwa kuvihifadhi kwa miezi kadhaa ili uweze kuviuza wakati bei imepanda. Siri ya kuhifadhi kwa muda mrefu ni kuacha majani ya vitunguu yakauke shambani kabla ya kuvuna. Vitunguu vitakuwa na shingo nyembamba sana isiyoruhusu viini kupenyeza. Anika vitunguu vilivyovunwa kwa siku kadhaa kabla ya kuvihifadhi. Ukivihifadhi katika eneo lenye mzunguko mzuri wa hewa, vitunguu vichache vitaoza. Mbali na kukuza vitunguu katika msimu wa mvua na kuvihifadhi kwa njia bora, kuna njia ya tatu ya kuchuma hela kutokana na vitunguu. Wauzaji wakija kununua vitunguu kutoka kwako shambani, kwa kawaida utapata faida kidogo, lakini ukiandaa usafiri wa kuvipeleka mwenyewe mjini, utajipatia faida zaidi.
Le gɔmedzedzea me ɖe míedana ʋu hafi kɔna sa.
Hapo mwanzoni tulikuwa tukikodi magari ya kusafirisha vitunguu hadi masokoni. Kadri muda ulivyopita, tulipata pesa tukanunua magari ya kutusafirishia vitunguu. Kwa hivyo tunaweza kuuza vitunguu vyetu moja kwa moja bila kupunjwa na mawakala.
Dreng na ya.
Sasa tujikumbushe mbinu ambazo tumejifunza kuhusu kujichumia hela zaidi. Ni rahisi kukuza vitunguu katika msimu wa kiangazi na ni wakati huo ndipo wakulima wengi huvikuza. Lakini vitunguu vikiwa vingi, bei hushuka. Kuna aina ya vitunguu vilivyoboreshwa ambavyo hukua katika msimu wa mvua. Jaribu kupanda kiasi kidogo cha aina mpya uone kama vitafanya vizuri. Pia Unaweza kupata fedha zaidi kwa kuhifadhi vitunguu vyako hadi bei itakapopanda. Ili kuongeza faida, uza vitunguu vyako moja kwa moja kwa wateja badala ya kupitia kwa mawakala. Kwa kuchagua aina sahihi, kupanda, kuhifadhi na kukuza vitunguu vyako kwa njia yenye busara, bila shaka utapata pesa zaidi.